Hapa jijini Dar es Salaam ambapo mkuu wa wilaya ya Temeke Mwana Hamisi Mwamakunda amekabidhi rasmi soko la Mbagala Rangi Tatu kwa wafanyabiashara zaidi ya 300 baada ya kukamilika kwa ujenzi wake. Hamis Suleiman ana taarifa kamili.
Kukamilika kwa soko hilo ambalo ujenzi wake umechukua zaidi ya mwaka mmoja kunatokana na kuungua kwa soko la awali na kuteketea lote mwezi Februari 2022.
Serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan hataki ucheze na wananchi wake. Anataka tushuke tutatue changamoto. Changamoto za wananchi waliokuwa kwenye soko hili ni kuunguliwa na soko lao, kukosa mahala pa kufanyia biashara. Maanake wapo watu ambao wamepata maradhi kwa kukosa shughuli za kufanya. Amesema hapa meneja wa benki, watu walimaliza mitaji hapa, pamoja na safifu mbalimbali ambao tulizifanya serikali, lakini tulipaswa soko hili tulijenge kama emergency. Haukuwa mradi wa maendeleo, huu ulikuwa ni mradi wa nini? Wa dharura.
Tunaamini maendeleo ni hatua, na tutoe pole kwa majanga yote yaliyotokea, kwa sababu majanga pangi mtu, yanatokea tu. Lakini kama manispaa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tulipambana kuhakikisha tuna rescue situation kwa kuweka mambo vizuri, na tutaendelea.
Mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa Temeke Elihuruma Mabere amesema zaidi ya milioni 300 zimetumika katika kukamilisha soko hilo, huku upanuzi wake wa pili ukiendelea, ambapo mpaka kukamilika kwake kiasi cha shilingi milioni 500 zitatumika.
Baada ya ujenzi kukamilika, sasa tunawapanga wafanyabiashara kwa utaratibu wa kuwarejesha waliokuwepo mwanzo. Mabanda haya yaliyojengwa yataingiza wafanyabiashara na watoa huduma wapatao 595. Hapo awali mtakumbuka nilisema wafanyabiashara walikuwa wanaingia ni kidogo sana. Sasa maboresho haya yaliyofanyika pamoja na kuchelewa, lakini faida yake ni hiyo kwamba wafanyabiashara wengi zaidi wataingia. Biashara za mboga mboga na nafaka, ndizi, vifungashio, vyombo, viungo, babalishe na mamalishe watakuwa 432, wafanyabiashara wa samaki watakuwa 60, wafanyabiashara wa kuku hai watakuwa 56 na wafanyabiashara wa frame za maduka watakuwa 20.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante mwanahabari wetu Hamis Suleiman. Chama